Anton Trabi, pasi ya katikati imefika ile kwa Tchakei, anaukata tena mpira kwa Erne Malonga kwenye nafasi ni Singida Black Stars, weka pasi nyingine ndani kwenye nafasi, yes, mpira ambao unajaa nani? Karibu katika ligi kuu ya NBC, Jonathan Sowah,
Wanapata goli la utangulizi
nyota mpya, ndiye ambaye anafungua ukurasa wa mabao,
mwenye jezi nambari
pengine ni first of many kwa upande wake nyota huyu Mgana
Singida pata goli
Jonathan Sowah ananyanyua shangwe la mashabiki ambao wameshikilia miwa wakiamini miwa tu inapaswa kutengenezwa sukari.
Jonathan Sowah.
Dakika 6 zinawatosha Singida Black Stars kupata bao la kuongoza. Jonathan Sowah anajaza mpira ule wa Erne Malonga, anajitambulisha kwa staili ya aina yake kwenye ligi kuu ya NBC. Haya, mpira unaendelea kwa sasa, lakini wakiwa mbele kwa bao moja wa Singida Black Stars. Amecheza foul Malonga, unawekwa nyingine ndani, uko na dive kwenda kwenye net, wanasawazisha. Wanasawazisha bao Kagera Sugar. Wamepambana na wamefanikiwa,
Wanapata goli la kusawazisha kupitia kwa mchezaji wao jezi namba 12
wamefanya kazi nzuri sana. Alikuwa kwenye eneo sahihi kabisa wakati mpira unapigwa. Salehe Kambenga
Kagera Sugar wanapata goli la kusawazisha kupitia kwa mchezaji wao jezi namba 12
wanapata bao la kusawazisha dakika ya 21. Uliguswa ule mpira, lakini akaenda kukamilisha shambulizi mlinzi wa kati Salehe Kambenga ameusindikiza tu kwenye net kirahisi mno, na Metacha anaruhusu bao dhidi ya Kagera Sugar. Jazo na mpira juu juu, anaupangua tena Chalamanda akifanya kazi nzuri. Mahundi bado yuko na mali, Joseph Mahundi anaipiga pasi ya ndani, ana control kwenye nafasi sasa. Richardson Ngondia, counter attack wanaishambulia lakini wanakataliwa. Inawekwa pasi nyingine kwenye nafasi sasa, Tarik Seif Kiakala imetengwa kwenye njia, Nolo! Halifa Nolo anaweka bao la pili kwa Kagera Sugar.
Kagera Sugar wanapata kupitia kwa mchezaji wao mwenye jezi nambari 7 Khalifa Hassan Lolo.
Wanauliza alizeti na mua kipi kitamu?
Kagera Sugar wanapata goli la pili kupitia kwa mchezaji wao mwenye jezi nambari 7
Anajifuta Metacha Mnata, lakini tayari mpira ushapita ule kwenye net. Wanashangaa ni nini kinawatokea Singida. Ni counter attack nzuri sana ya kujibu ile Kagera Sugar. Alifanya kazi nzuri sana Tarik Seif, akaiweka kwenye nafasi na Halifa Nolo anawaandikia bao la pili. Wote waliishia kutazama na pengine waliamini yupo kwenye mtego wa kuotea. Imekuwa bao la pili, bao la kuwatanguliza Kagera Sugar ambao wanatoka nyuma. Marouf Tchakei imefika kwa Bada, naambia ni mkojo penalty. Penalty wanapata Singida Black Stars, wanapata mkojo penalty Singida, akishangaa Melis Medo amegeuka akataka kuondoka, akaenda chini Josephat Bada, na mwamuzi kutafsiri amefanyiwa madhambi, ni foul. Marouf Tchakei
Singida Black Stars wanapata goli la kusawazisha
2-2 anaweka mambo sawa baada ya kwenda kombo kwa muda mchache.
Maruf Tchakei. Singida Black Stars wanapata goli la pili
Marouf Tchakei anampeleka ndivyo sivyo Ramadhan Chalamanda.
kupitia kwa mchezaji wao jezi namba 10 Maruf Tchakei.
Jitihada zake zimeshindikana, hesabu zake zimekataa, na Marouf Tchakei anaandika bao la pili na kuweka mzani sawa.
Singida Black Stars nje mchezaji jezi
Anatolewa kiungo
Maurice Chuku kuingia mchezaji.
Morris Chuku.